Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwandishi, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, Yvonne Chase. Yvonne Chase amezaliwa Agosti 19 mwaka 1981. Anafahamika zaidi kwa jina lake la uhusika uliompatia umaarufu kama Monalisa. Monalisa alizaliwa katika hospitali ya taifa Muhimbili mjini Dar es Salaam, Tanzania na Susan Lewis maarufu kama Natasha. Akiwa kama mtoto wa kwanza kati ya watoto wawili aliojaliwa kupata Bi Lewis. Alianza kusoma shule ya chekechea huko mjini Luanda, Angola na baadaye shule ya msingi ya Muungano ya wilaya ya Temeke huko jijini Dar es Salaam kuanzia miaka 1988 hadi 1994. Alibahatika kufaulu na kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya serikali ya wasichana Zanaki hadi mwaka 1998. Baada ya hapo alisoma katika chuo cha uhazili Magogoni. Mwaka 2002 alijiunga na British Council Tanzania ili kusomea zaidi lugha ya Kiingereza. Mwaka wa 2003 hadi 2005 alijiunga na Wilnag Media Training College huko mjini Nairobi, Kenya na kusomea masuala ya vyombo vya habari na kupata stashahada, yaani Diploma in Mass Communication. Monalisa alianza kuonyesha upenzi wa kuigiza tangu akiwa mtoto mdogo. Akiwa na umri wa miaka 8, alianza kuigiza akiwa kanisani na baadaye shuleni. Lakini pia Monalisa ni mwigizaji wa jukwaani. Amepata kushiriki katika sherehe mbalimbali ikiwa ni pamoja na tamasha la 18 na 19 la sanaa na utamaduni la Bagamoyo. Katika chuo kikuu cha sanaa cha Bagamoyo, pia amewahi kutumbuiza katika jukwaa la Zifu huko mjini Zanzibar mnamo mwaka 2002, ambapo aliigiza kitabu cha Kirusi kiitwacho Mkaguzi wa Serikali. Tumbuizaji wake mkubwa akiwa kama binti mdogo anayehangaikia kuliweka sawa penzi lake dhidi ya wapenzi wawili mnamo mwaka 1998 kupitia igizo la Mambo Haya, ambamo alipata jina lake la Monalisa. Baadaye akarudia tena kazi yake ya uigizaji kwa kucheza uhusika wa jukwaani ikifuatiwa na Zawadi ya Ushindi 2002, vile vile Lulu katika tamthilia ya Siri ya Mtungi. Monalisa kabla ya kuanza kuonekana rasmi katika filamu kibao. Monalisa pia amepata kufanya igizo la jukwaani huko mjini Nairobi katika Kenya National Theatre. Akiwa mjini Nairobi, amepata kutumbuiza jukwaani kwa kutumia vitabu vinavyotumika mashuleni nchini humo, ikiwa ni pamoja na kitabu cha Kiu na A Man of the People mnamo mwaka 2003 hadi 2004. Pia alifanya kazi na Carib Theatre akaitumbuiza nchini Tanzania kuelimisha wanafunzi mradi ujulikanao kama TIE, yaani Theatre in Education, kwa miaka mitatu mfululizo. Baada ya kutoka kwenye michezo ya television, Monalisa alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 19 na filamu yake ya kwanza kucheza ilikuwa ni Girlfriend ya mwaka 2002 aliyocheza kama Zuena, kipenzi cha TID, na kufanya jina la Monalisa kuzidi kukua na kusikika zaidi katika masikio ya watu. Na huo ndio ulikuwa mwanzo rasmi wa mfululizo wa filamu, kwani baada ya Girlfriend zikafuata Sabrina ya mwaka 2003, Dilemma ya mwaka 2004, She is My Sister mwaka 2006, Binti Nusa mwaka 2010, Network mwaka 2013. Zingine ni pamoja na Jeraha la Ndoa, Where is God, Chanzo ni Mama, Black Sunday, Payback, Nimeokoka, Cellular, Wrong Number, Wedding Pressure, Who is Smarter, Pastor Mnyamba's Trial, Tell Me the Truth na nyinginezo nyingi. Lakini pia licha ya kuwa mwigizaji, Monalisa amefanikiwa kuongoza filamu kadhaa ikiwemo Kabuli ya mwaka 2007, Chanzo ni Mama ya mwaka 2007, Binti Nusu ya mwaka 2008, Where is God ya mwaka 2009. Monalisa amekuwa mwigizaji wa majukwaani, mwigizaji wa filamu, lakini pia mwigizaji wa tamthilia. Hivyo hivyo amekuwa mwongozaji. Ukiachana na yote hayo, Monalisa pia amekuwa mtangazaji katika kituo cha television kama vile Bongo Movie iliyokuwa ikionyesha katika idhaa ya East Africa Television. Awali alifanya kazi pia katika kipindi cha Bahati Nasibu maarufu kama Jackpot Bingo mwaka 1999 hadi mwaka 2001. Katika upande wa redio, alishawahi kufanya kazi ya Radio 1 Stereo ya Tanzania mwaka 2001 hadi mwaka 2002 na kufanya vipindi mbalimbali ikiwemo Chombeza Time na Time FM Radio mwaka 2004 hadi mwaka 2005. Akaacha kabla ya kurudi tena mwaka 2012. Monalisa alishawahi kufanya kipindi kiitwacho Filamonata kinachohusiana na masuala ya filamu na wasanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania. Kulingana na umaarufu wake na yote aliyoyafanya katika tasnia ya filamu, Monalisa amefanikiwa kupata tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Malkia wa Filamu za Bongo, gazeti la Kiwi mwaka 2007, mwigizaji bora wa filamu wa kike mwaka 2010, mwigizaji bora wa filamu wa kike mwaka 2010 katika tuzo za ZIFF, mwigizaji bora wa filamu wa kike wa muda wote mwaka 2010. Licha ya kupata tuzo za kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ameweza kupata tuzo kutoka nchi za nje ikiwemo Nigeria Entertainment, tuzo bora ya uigizaji wa Afrika yote kwa mwaka 2010, African Prestigious Award, msanii bora wa kike Afrika mwaka 2018 kutokea huko Ghana. Monalisa aliolewa na mtayarishaji na mwongozaji wa filamu kutoka nchini Kenya, marehemu George Otieno Kumo almaarufu kama Tyson, na kubahatika kupata mtoto mmoja aitwaye Sonia Akinyi mwaka 2002. Ilipofika mwaka 2005, wawili hao walitengana na baadaye Monalisa kuamua kuendelea katika tasnia ya filamu. Huku ilipotimu mwaka 2007, Monalisa alipata mwanaume mwingine na alibahatika tena kupata mtoto mwingine wa kiume aitwaye Sin Abdullah Jiara kutoka kwa baba mwingine aitwaye Abdukarim Abdullah Abdukarim. Na huku Monalisa alifanikiwa tena kupata mtoto mwingine wa kiume ambaye ndiye wa mwisho. Hivyo Monalisa ni mama mwenye watoto watatu. Na hiyo ndiyo historia ya mwandishi, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, Yvonne Chase, wengi wao wakimjua kama Monalisa. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.